Wapendwa wana kipaimara na ninyi ndugu zangu wote tuliomo katika ibada takatifu, tumsifu Yesu Kristo. Mtume Paulo alipoandika ile sehemu ya somo la pili tulilolisikia, kulikuwa na mgawanyiko mkubwa. Kulikuwa na mgawanyiko mkubwa kati ya waamini wa Korinto, na mgawanyiko huo ulitokana kwa kila mmoja kujisifia mapaji na maweza waliokuwa nayo. Mmoja anasema, kwa sababu naweza nikahubiri vizuri, mimi ndio ninayelifanya kanisa liwe imara. Mwingine anasema, kwa sababu mimi naweza kutenda miujiza, mimi ndio ninayefanya kanisa liaminike. Basi na mapaji mengine mbalimbali waliokuwa nayo, kila mmoja aliona ya kwamba paji alilonalo ndilo la maana, na akapuuza na kubeza mapaji ya wengine. Ndipo Mtume Paulo akasema, ninyi kwa kujisifia kila mmoja kipaji chake na kufikiri kwamba ndio yote, mnasahau kwamba mapaji yote yanatoka kwa Roho Mtakatifu. Mapaji yote yanatoka kwake Roho Mtakatifu ambaye ni nafsi ya tatu ya Mungu. Kwa hiyo ana utajiri wa mapaji, kila ambalo yeyote kati yenu anaweza kuwa nalo litakuwa limetoka kwake, kama ni paji jema. Na akasisitiza, tumepewa haya mapaji mbalimbali kwa lengo moja, kwamba tuyaweke pamoja mapaji hayo, na kwa kuyaweka pamoja tuweze kulijenga kanisa lake Kristo. Wapendwa wana kipaimara, kanisa letu siku hizi labda hatugawanyiki katika makundi ya kusema mimi naimba vizuri, mimi ni fundi mjengaji aliye bora, mimi natengeneza sanamu zilizo nzuri, kwa hiyo kuwepo kwa kanisa kunategemea mimi. Kazi yenu ni hii, kushuhudia ukweli huu aliyotueleza Mtume Paulo. Tukumbuke kwamba Roho Mtakatifu ambaye ndiyo chanzo cha mapaji yote, yeye ni nafsi ya Mungu. Ndio kusema ni tajiri wa mapaji kiasi kwamba mtu mmoja peke yake hawezi akatosheleza kuwa na mapaji yote hayo ya Roho Mtakatifu.
Ni kazi yetu sisi kutambua kwamba mapaji yote tunayokuwa nayo tumepewa na Roho moja kwa lengo moja tu la kujenga kitu kimoja, yaani jumuiya ya waamini katika kanisa. Hakuna sababu ya kujisifia paji lako na ukabeza mapaji ya wengine. Paji lako haliwezi likatosheleza kujenga kanisa. Lazima tuwe tayari kushirikiana kwa pamoja, kujazilizana, kila mmoja akitoa mchango wake bila kuwa na uoga na bila kuwa na wasiwasi kwamba wengine watapuuza na kusema mchango wako haufai kitu. Ni lazima kuwa tayari kupokea lolote linalotoka kwa Roho Mtakatifu, tukijua kwamba hilo linalotoka kwa Roho Mtakatifu ndilo litakalolijenga kanisa letu. Tumekusanyika hapa kuadhimisha hii sakramenti ya kipaimara kwa ajili yenu pamoja nanyi na ndani ya jumuiya yetu ya kanisa. Tunawaombea wapendwa na kipaimara kwamba mtambue kwanza kwamba hakuna yeyote kati yenu ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa kitu cha kuweza kuchangia kwa manufaa ya kanisa. Hilo la kwanza. La pili lenye umuhimu ule ule ni kutambua kwamba hakuna yeyote kati yetu anayeweza kuwa na mapaji yote ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu hiyo, katika lolote tutakalolifanya kwa ajili ya kanisa, ni sharti tuwe tayari kutoa mchango wetu bila kuogopa, lakini vile vile kuwa tayari kupokea mchango wa wenzetu bila kubeza yale yanayotoka kwa wenzetu. Mwenyezi Mungu awashushie huyu Roho Mtakatifu ambaye ndio chanzo cha mapaji yote, kusudi awasaidie katika maisha yenu kutambua ni lipi ambalo amelitenga kwa ajili yangu ili kuweza kutekeleza jukumu langu ndani ya kanisa, na atuangaze ili kutambua uzuri na thamani ya mapaji ya watu wengine. Ndugu zangu waamini, tupo hapa pamoja na wapendwa wetu hawa wana kipaimara, sio tu kwa sababu ni Jumapili tunakuja kusali na kuondoka. Lengo letu kubwa katika ibada hii takatifu ni kuwashuhudia hawa wana kipaimara kwamba kama tunavyokuwa na ninyi ndani ya ibada hii takatifu, mnapoipokea Roho Mtakatifu, tutakuwa pamoja nanyi maisha yenu yote. Tuhakikishie hawa vijana wetu kwamba kamwe sisi wanakanisa, iwe ni moja moja au kama kundi, Tutajitenga nao. Tuwe tayari wakitenda lile ambalo mnaona halijengi kanisa, tuwe tayari kuwarudisha katika mstari ule unaotakiwa kwa moyo wa mapendo, kwa moyo wa utayari wa kusaidia kweli ipasavyo. Na tuwe tayari wanapofanya yanayokuwa mema, wanapowania mambo yaliyo mema katika familia zetu na katika jumuiya yetu, jumuiya ya parokia, kama tulivyokusanyika leo humu ndani ya kanisa, tuwe tayari kutambua haya mambo mema na kuwatia moyo kusudi katika siku za mbele waweze kuyakuza mapaji hayo na kufikia hatua ile ambayo Mwenyezi ameiandaa kwa ajili yao. Mungu Roho Mtakatifu awe pamoja nasi sote, kila mmoja wetu tutekeleze wajibu wetu ndani ya kanisa na tuwe tayari kuwaruhusu wenzetu watekeleze mapaji yao na karama zao ndani ya kanisa letu. Tumsifu Yesu Kristo.